Beba daftari, kalamu na sadaka nzuri.
A pen, and a good offering. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We hope that you came with your Bibles.
Kwa hivyo naamini wewe ulikuja na Biblia yako.
Just lift it up high with a smile.
Hebu inua Biblia yako juu kwa tabasamu.
With a smile.
Ukiwa na tabasamu, kwa tabasamu.
With a smile. I know World Cup is getting into their finals this week.
Najua kombe la dunia linafika fainali leo hii,
And some of us will lift chairs
na baadhi yetu huwa tunainua viti juu kwa kusherehekea.
in celebrations. Others lift tables.
Wengine wanainua meza,
Others lift their spouses.
wengine wanainua wachumba wao juu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Praise the Lord. Now we just lift the Bible in a way that pleases the Lord.
Kwa hivyo sasa inua Biblia yako kwa njia inayompendeza Bwana.
And say with me, this is my Bible. It is the Word of God. And I love it. And it has changed my life. And this morning, willingly, I open up my heart. I'm ready to receive the Word. And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap. Amen. As you put it down, turn with me in the book of 1 Samuel chapter number 17.
Tufungue pamoja katika Samueli wa kwanza sura 17.
We read a story there that is known to most of us.
Tutasoma hadithi pale ambayo si mpya kwetu kwa wengi wetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But the word of the Lord is new every morning.
Ila neno la Bwana ni jipya kila asubuhi.
The Lord gives us a new word, even for the season.
Bwana anatupa neno jipya hata kwa ajili ya msimu.
We have a God that still speaks.
Tunaye Mungu ambaye bado ananena.
Our Father speaks.
Baba yetu ananena hata sasa.
Our Father speaks.
Baba yetu ananena, naye hutunenea kupitia neno lake, na kisha analifuata neno hilo
And he speaks to us through his word. And then he follows that word to ensure that he perfects what it says concerning us.
kuhakikisha ya kwamba anakamilisha kile kinachosemwa na lile neno kutuhusu.
And today he has a word for us.
Na hivyo leo analo neno kwa ajili yetu.
And today's sermon, we are giving it a title
Ujumbe wa leo tumeupa mada hii
that let no one limit you.
ya kwamba asije yeyote akakuwekea vizuizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, don't limit me. Tell your neighbor, let no one limit you. Praise the Lord. It is good to have a neighbor because you will help me preach.
Ni vizuri kuwa na jirani kwa sababu utanisaidia kuhubiri.
You will help me preach. So if you don't have a neighbor, or if your neighbor is non-responsive,
Utanisaidia kuhubiri ikiwa hujaketi na jirani, ama ikiwa jirani yako yeye haongei.
this is the right time to start moving
Huu ndio wakati mwafaka zaidi wa kusonga kwa tabasamu na kwa njia nzuri tu ya kumpendeza Bwana.
with a smile and in a way that pleases the Lord. Praise the Lord.
Haleluya.
Because you will be speaking to your neighbor.
Kwa sababu mara nyingi utakuwa ukimwongelesha jirani yako.
Currently in the world, we see so many things that limit people.
Sasa hivi ulimwenguni tunaona mambo mengi ambayo yanawawekea viwango watu,
Limitations.
vizuizi.
When you buy internet, you are told that it is limited.
Ukinunua intaneti, kile kifurushi unaambiwa ni cha muda fulani,
And you always want that which is unlimited.
na kila wakati unatamani kile ambacho hakijawekewa viwango vya mwisho.
When you go to purchase or to get a loan from your SACCO,
Unapoenda kuchukua mkopo kwenye benki ama kwenye sako,
they tell you your limit is this.
wanakuambia kiwango chako cha juu zaidi ni hiki.
Who put that limit?
Ni nani aliyeweka kiwango hicho?
And they tell you your limit is this.
Wanakuambia kiwango chako ni hiki, hatuwezi kukupa fedha nyingi kupita hapa.
We cannot give you more than this. So the systems in the world
Kwa hivyo mifumo duniani
have preconditioned our minds
imeweza kuratibu mawazo yetu hadi wakati mwingine
until some of the times we feel like that is what is set for us.
tunahisi ya kwamba hicho ndicho kilichokusudiwa kwa ajili yetu,
That we are supposed to live a life that is limited.
ya kwamba tumepaswa kuishi maisha yaliyo na kiwango cha kiwango fulani.
But today we have the word of the Lord that let no one limit you.
Lakini leo tunalo neno la Bwana ya kwamba asije yeyote ama usimruhusu yeyote akuwekee viwango.
The story that we shall read in the book of 1 Samuel chapter number 17
Ya hadithi tutakayosoma katika Samueli wa kwanza sura 17
is a story that was happening when Israel was in a national crisis.
ni mambo yaliyokuwa yakitukia wakati Israeli ilikuwa katika msukosuko wa kitaifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Philistine army had gathered for war.
Jeshi la Wafilisti lilikuwa limekusanyika kwa ajili ya vita.
And the army of the Philistines was on one side.
Jeshi la Wafilisti likawa upande mmoja,
And the army of Israel was on the other side.
jeshi la Israeli likawa upande wa pili.
And in between there, there was a man that was a giant
Na pale katikati palikuwa na jitu hasa.
that was called Goliath.
Jitu hili liliitwa Goliath.
And for many days, not one day, not 2 days, but for 40 days, he kept mocking the children of God.
Na kwa siku nyingi, sio kwa siku moja, sio siku mbili, ila kwa siku 40, huyu Bwana alizidi kuwadhihaki wana wa Israeli.
He would wake up and challenge Israel, mocking their God
Angeamka asubuhi na kuwatia changamoto Israeli, akimdhihaki Mungu wao
and demanding somebody to fight him.
na hata akiamrisha apewe mtu wa kupigana naye.
Praise the Lord. He stood every day and he was mocking the children of Israel and he was mocking their God.
Bwana asifiwe. Alisimama kila siku akiwadhihaki wana wa Israeli, akimdhihaki hata Mungu wao.
And today that you came here, every situation that stands against you, that mocks your faith, that mocks your God, we are pulling it down in Jesus' name.
Na leo hii, sababu ulikuja hapa, kila hali ambayo inasimama kinyume nao, inayodhihaki imani yako, inayodhihaki Mungu wako, hali hiyo tunaiangusha chini kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So this man called Goliath, his voice became dominant in that camp.
Huyu mtu aliyeitwa Goliath, sauti yake ikawa ndio iliyotawala katika kambi ile.
It was the dominant voice.
Ilikuwa ni sauti iliyo na nguvu zaidi,
And fear replaced faith in the hearts of people.
nayo hofu ikatawala mioyoni mwa watu, ikaondoa imani waliokuwa nayo.
Soldiers that were trained,
Wanajeshi waliokuwa wamepitia mafunzo wakawa wamepigana vita vingine pale awali,
they had fought other battles before. They had fought bravely before.
walikuwa wamepigana kwa ujasiri pale awali,
But this time they hid themselves.
lakini wakati huu wanajipata wamejificha.
Even the king appointed by God, a king named Saul, and the Bible says that his head and shoulders were above the rest.
Hata mfalme aliyeteuliwa na Mungu, mfalme aliyeitwa Sauli, Biblia inasema kwamba alikuwa na urefu ya kana kwamba kuanzia mabegani kwenda juu alikuwa juu ya watu wengine wote.
This time, though he was expected to lead the battle,
Wakati huu japo alihitajika kuliongoza jeshi kupigana,
he was also intimidated.
naye pia aliingiwa na hofu.
He was intimidated.
Aliingiwa na hofu.
And then comes a man called David.
Panakuja mtu anaitwa Daudi,
He's called from the fields by the father.
anaitwa kutoka malishoni na baba, naye anatumwa na baba
And he's being sent by the father to go to feed his brothers.
kwenda kuwapelekea kakaze chakula.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And David is obedient.
Daudi ni mtiifu.
He may be aware that there is a war that is about to happen.
Yawezekana anajua, ndiyo anajua pana vita ambavyo karibu vifanyike, na ndiyo maana anatumwa.
And that's why he's being sent. But the reason of being sent there by the father
Lakini sababu kuu ya kutumwa na baba
is to take bread and water to the brothers,
ni kupeleka mkate na maji kwa ajili ya ndugu zake,
not to go and fight.
kusudi sio kwenda kupigana.
Praise the Lord. And when he gets into the battlefield,
Bwana asifiwe. Anapofika pale katika uwanja wa vita, anapata kusikia mambo kadhaa.
he gets to hear several things. The first thing he hears is the mockery from this man called Goliath,
Jambo la kwanza analosikia ni ile dhihaka kutoka kwa jitu hili Goliath, ya kwamba limekuwa likifanya hivyo sio mara moja, ila amekuwa akifanya hivyo kwa kurudia.
that he has been doing that not once, but he has been doing it repeatedly. The other thing he discovered, that this man that is called Goliath is asking for a man, is asking for a man that could fight him,
Jambo la pili, Daudi anatambua ya kwamba huyu mtu anaitwa Goliathi anauliza apewe mtu, anaomba kupewa mtu ambaye angeweza kupigana naye, ambaye angeweza kupigana naye.
that could fight him. And David is listening.
Daudi anasikiliza.
And David is listening.
Daudi ametega sikio, akaongea na wale watu pale ambao walikuwa kando yake.
And he spoke to those people that had stood beside him. And he asked them, what is it that will be given?
Daudi akawauliza, je, ni nini kitakachopeanwa?
What is it that will be given to the man who conquers this person?
Ni nini kitakachopeanwa kwa mtu atakayeliangusha jitu hili?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
And he asked about that.
Akauliza kupata maelezo, akasema hivi, huyu mtu
And he said that this man is defying the armies of the living God.
anadharau jeshi la Mungu aishie.
And he was given the answer.
Daudi akapewa jawabu.
The people answered him that the man that kills this person,
Watu wakamjibu ya kwamba mtu yeyote yule atakayemuua mtu huyu,
there is a package of benefits that the king has mentioned.
pana kifurushi cha manufaa ambacho mfalme atapeana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then there is this man called Eliab, the brother of David.
Na kisha kuna mtu huyu anaitwa Eliabu. Huyu ni kakae Daudi, ndiye aliyekuwa kaka mkubwa wa Daudi.
He was the oldest brother. He was walking with grudges.
Alikuwa anatembea na
Praise the Lord. He was a bitter man.
Bwana asifiwe. Alikuwa na mtu mwenye uchungu,
Because when David was being anointed,
kwa sababu wakati Daudi akitiwa mafuta, Eliabu alidhani ni yeye alistahili, alidhani ni yeye aliyestahili, ila hakufurahia
he thought he would be the one. He thought he would be the one. And he did not like it that the boy that was in the fields
ya kwamba mvulana aliyekuwa malishoni
is the one that the prophet calls home
ndiye ambaye nabii anamuita nyumbani
and instructs them not to sit
na anatoa amri asije akaketi mtu mpaka yule mvulana atakapofika.
until he arrives. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Eliab discovered that David is speaking with his men.
Kwa hivyo Eliabu akagundua hivi ya kwamba Daudi anaongea na watu pale,
And his anger was kindled again.
hasira yake ikachokorwa tena.
And David looked at him and he said in verse number 29,
Daudi akamwangalia Eliabu akasema katika mstari wa 29, nimekufanyia nini sasa?
what have I done now? Praise the Lord.
Haleluya.
Nini tena nimefanya? Praise the Lord.
Je, nimekosa nini sasa?
That would tell you that this man called Eliab was always against David.
Hilo litakwambia ya kwamba huyu mtu aliyeitwa Eliabu kila wakati alikuwa dhidi ya Daudi.
Until now, David says, what have I done this time?
Sasa mpaka hapa Daudi anamuuliza, wakati huu ni nini nimekosa?
Niki rĩu niĩ ndeka rĩngĩ?
Nimekosa nini hasa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is there not a cause?
Je, hapana kusudi?
Is there not a cause?
Je, hapana kusudi?
Praise the Lord. And we want to go to the verse of our sermon today.
Bwana asifiwe. Na tuingie katika mstari wa injili yetu leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to go.
Nataka usonge, nataka ufunue mstari wa 33.
I want you to go all the way to verse number 33. So David is informed
Daudi anafahamishwa,
and he is willing.
naye yuko tayari,
He is willing
anataka,
to take up that enemy.
yuko tayari kukabiliana na yule adui, yuko tayari kukabiliana na yule adui.
To take up that enemy. And he's taken to Saul.
Anapelekwa kwa Sauli.
And verse number 32, we see that David said to Saul,
Mstari wa 32, Daudi akamwambia Sauli,
let no man's heart fail because of him.
asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Your servant will go
Mimi mtumishi wako nitakwenda,
and will fight with this Philistine.
nami nitapigana na Mfilisti huyu.
Praise the Lord. And the Bible says in verse number 33
Bwana asifiwe. Mstari wa 33 Biblia inasema hivi,
that, and Saul said to David,
Sauli akamwambia Daudi,
you are not able.
huwezi.
Praise the Lord. You are not able to go against this Philistine to fight with him.
Bwana asifiwe. Huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu,
For you are young, and he is a man of war
na huyu ni mtu wa vita
from his youth.
tangu ujana wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
David had volunteered
Daudi amejitoa
to fight a battle that many men had refused.
kupigana vita ambavyo wanaume wengi wameogopa kupigana.
Saul required the victory.
Sauli alihitaji ushindi,
But when David speaks to the king,
lakini wakati Daudi anapoongea na mfalme,
Saul responds with these discouraging words.
Sauli anajibu kwa maneno haya ya kushusha moyo,
Discouraging words from the king of the land
maneno ya kuvunja moyo kutoka kwa mfalme wa nchi, ya kwamba wewe huwezi, huwezi, huwezi,
that you are not able. You are not able. You are not able to go and fight against this Philistine.
huwezi wewe kumwendea huyu Mfilisti upigane naye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you see, Saul is not speaking as an enemy.
Na unaona Sauli haongei kama adui,
He was the king in Israel.
ndiye aliyekuwa mfalme wa Israeli.
Yet fear had gotten into him.
Licha ya hayo, hofu ilimjaa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And when fear controls people,
Na wakati hofu inapowaelekeza watu,
then they are becoming more attentive to voices of limitations
mtu anayedhibitiwa na hofu anakuwa makini kwa sauti ya adui
than the voices of faith.
kuliko sauti ya imani.
And we shall see a few lessons from this.
Nasi tutaona mafunzo kadhaa tunayoweza kupata.
We shall see a few lessons from this.
Tutaona mafunzo kadhaa.
Because it could be that you came here today
Yawezekana umekuja katika ibada hii leo na umepokea maneno fulani kutoka kwa watu walio mamlakani.
and you have received some words from people in authority. They could be your parents.
Wanaweza kuwa ni wazazi wako, wanaweza kuwa ni walimu wako, wanaweza kuwa ni madaktari, wanaweza kuwa kwenye mamlaka, lakini wamekuambia hivi, wamekuambia mambo yaliyo kinyume na imani yako.
They could be your teachers. They could be doctors. They could be in authority. But they have told you things in contrary with your faith. Praise the Lord. It could be that they said, you will never get there.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuwa walisema ya kwamba kamwe hutafika pale, huwezi kufika pale, kamwe hutawahi kusafiri ng'ambo.
You will never get there. You will never travel abroad. There is no hope in that issue you are trying to attempt.
Wakakwambia hakuna matumaini katika jambo hilo unalopigania.
You have been forgotten.
Yawezekana umesahaulika.
Don't try it again.
Wakakwambia usijaribu tena, usijaribu tena.
Don't try it again. And there are people that you know, just as Saul was known to David.
Na kuna watu unawajua kama vile Sauli alivyojulikana kwa Daudi.
They could be people in authority, just as Saul was in authority.
Wanaweza kuwa watu kwenye mamlaka kama vile alivyokuwa Sauli mamlakani, lakini wanayokunenea
But what they are speaking to you is a voice of limitation.
ni sauti ya kuleta vizuizi.
Some of us listen to their family backgrounds
Baadhi yetu tunasikiliza misingi ya familia zetu.
that whispers to us.
Misingi hiyo inatuzungumzia na ni wale wajomba zetu
And it is our uncles. In our family, no one has ever made it to that level.
katika familia yetu. Wanakuambia hakuna mtu amewahi fika kiwango hiki.
These ones have their owners.
Hawa viwango hivyo vina wenyewe, mambo hayo yana wenyewe.
These ones have their owners. And possibly you have believed that lie.
Yawezekana umeamini uongo huo wa wajomba, lakini Leo tuko hapa kuvunja vizuizi hivyo.
But today we are here to break those limitations. I say today we are here to break those limitations in the name of Jesus Christ.
Nimesema leo tuko hapa kuvunja vizuizi hivyo katika jina la Yesu Kristo.
It could be even our past mistakes
Yawezekana ni makosa tuliyoyafanya kule nyuma.
that whispers to us even today
Makosa haya yanakuja kama kumbukumbu kutuzungumzia leo, ya kwamba lile kosa ulilolifanya, Mungu hawezi kukutumia leo.
that what you did, God cannot use you today. What you did, God cannot use you.
Yale uliyoyafanya Mungu hawezi kukutumia.
I came to remind you that our God specializes in impossible situations.
Nimekuja nikukumbushe ya kwamba Mungu wetu ni special katika mambo yasiyowezekana.
What he has said he will do,
Kile alichosema atakitenda, hicho atakitenda.
that he will do. When he says that he will do it through you,
Akisema atatenda kupitia kwako, jambo hilo basi atalitenda vivyo hivyo.
that he will do. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every situation has a voice, but God's word must have the final voice.
Kila hali inayo sauti, lakini lazima neno la Bwana liwe na sauti ya mwisho.
David had heard from the enemy himself,
Daudi alikuwa amesikia kutoka kwa adui,
and now he comes to home to the king, and the king speaks the voice of the enemy.
na sasa anakuja nyumbani kwa mfalme, na mfalme sauti yake ni kama sauti ya adui, lakini Daudi anakataa.
But he refused. He refused to allow those voices to speak in his life.
Daudi alikataa. Alikataa kuziruhusu zile sauti kunena maishani mwake.
He refused to let Saul's voice to become his identity.
Alikataa kuifanya sauti ya Sauli kuwa kitambulisho chake, ya kwamba huwezi kwenda, huwezi kwenda, wewe huna uwezo wa kwenda.
That you cannot go. That you cannot go. You are not able to go. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He refused that.
Daudi alikataa sauti hiyo.
He refused that.
Daudi alikataa sauti hiyo.
He acknowledged that Goliath was a giant.
Ndiyo anakubali ya kwamba Goliath ni jitu, lakini pia alijua palikuwa na Mungu mkubwa zaidi.
But he also knew that there was a greater God. There was a greater God.
Palikuwa na Mungu mkubwa.
You see, we are Christians because we live and walk in faith.
Unaona, sisi wa Kristo, kwa sababu tunaishi na kutembea kwa imani.
Faith does not deny reality.
Imani haimaanishi kukataa uhalisia.
It does not deny reality.
Imani haipingi uhalisia.
But faith
Lakini
refuses to allow reality to have the last word.
imani hukataa kuruhusu uhalisia kuwa na neno la mwisho.
Praise the Lord. And that is why each one of us must become careful listeners.
Bwana asifiwe. Na ndio maana kila mmoja wetu lazima awe mtu makinifu kusikiza.
Jesus warned his disciples and told them, be careful what you hear.
Yesu akawaonya wanafunzi wake, akawaambia, iweni makini ni nini mnachokisikiliza.
Be careful what you hear.
Iweni makini ni nini mnachokisikia.
We must be careful listeners.
Lazima tuwe makini tunaposikiliza.
Every day there are competing voices that are speaking.
Kila siku pana sauti kinzani zinazonena.
They are seeking to shape our decisions.
Sauti hizo zinatafuta kuamuru maamuzi yetu.
There are voices of fear.
Kunazo sauti za hofu, kunazo sauti za uzoefu,
There are voices of experience. There are voices of public opinion.
kunazo sauti za mtazamo wa umma.
If I was to be asked, if I was to be asked, those are voices of public opinion.
Ikiwa mimi ningeulizwa, hizo ni sauti za mtazamo wa umma.
And they should not limit you.
Sauti hizo zisikuweke vikwazo, sauti hizo zisikuzuie katika jina la Yesu Kristo.
They should not limit you. In the name of Jesus Christ. Those voices of experience that we have seen like this.
Hizo sauti za watu wenye uzoefu ya kwamba sisi tumeona hivi
We have seen others who attempted that
mara kwa mara, tumeona waliojaribu kufanya hivi nao hawakufaulu.
and they did not succeed. Don't try it, because they are speaking out of an experience that is probably a bad experience.
Wewe usijaribu hivyo. Hawa watu wananena kutokana na uzoefu. Yawezekana ni uzoefu mbaya.
That should not limit you.
Hilo lisije likakuzuia.
That should not limit you.
Hilo lisije likakuzuia.
All those voices stands against the voice of God.
Sauti hizo zote zinasimama kinyume na sauti ya Bwana.
Praise the Lord. And as a Christian, the question is not,
Hallelujah. Na kama Mkristo, swali sio kwamba watu wanasema nini.
what are people saying? The question is, what has God said?
Swali ni Mungu amesema nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What has God said?
Je, Mungu amesema nini?
You know, in Kenya, we have politicians, and they tell you, watu wanasema, sisi ndio tuko grassroots.
Unajua hapa Kenya tunao wanasiasa wanakuambia hivi, watu wanasema
We are the grass and the root.
sisi nyasi na mizizi,
We are listening to the ground.
tunasikiliza ground.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What is that? The opinion.
Ni kusema nini?
The opinion.
Huo ni mtazamo. Huo ni mtazamo.
The opinion. The opinion.
Mtazamo wa wananchi, mtazamo wa watu, mtazamo wa watu.
The opinion of people. But there is a voice of God.
Lakini panayo sauti ya Mungu.
There is a voice of God.
Pana sauti ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And from this story, we see a few things.
Kutoka katika hadithi hii tunapata mambo kadhaa,
That the first weapon
ya kwamba silaha
against David was not a sword.
ya kwanza dhidi ya Daudi haukuwa upanga,
It was an opinion.
ulikuwa ni mtazamo,
Or we can call it even a word.
ama tunaweza kuliita neno.
It's the sword with the
Ni upanga, lilikuwa ni neno.
It was the word. What Goliath was saying
Neno alilolisema Goliathi na neno lilotamkwa na mfalme.
and what the king was saying. And before the enemy attacks your body,
Na kabla ya adui kuushambulia mwili wako, yeye hushambulia mawazo.
he attacks your mind. Before he fights your future,
Kabla ya adui kupigana na hatima yako, yeye hupigana na imani yako.
he fights your faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many today are prisoners of circumstances.
Wengi wetu leo ni wafungwa wa hali, ni wafungwa wa maneno,
They are prisoners of words. Because those that were in authority, and I thank the Lord for our prayers this morning,
kwa sababu watu waliokuwa mamlakani juu yao. Nami nashukuru Mungu kwa ajili ya maombi yetu asubuhi ya leo, ya kwamba tulikuwa tunaangusha
that we were pulling down those words that were spoken against us by people of authority, by teachers, by parents, by great grandparents.
maneno yaliyonenwa dhidi yetu na watu walio mamlakani, na walimu wetu, na wazazi wetu, na mababu zetu.
And we discovered people like Joshua, they speak something and then it happens 500 years later.
Tukagundua hivi, watu kama Yoshua wananena jambo fulani na miaka 500 baadaye jambo hilo linafanyika.
And we are declaring, if there is any word that was pronounced against your destiny, that was pronounced against your life, that was pronounced against your finances, we are nullifying it today in the name of Jesus Christ.
Nasi tunatangaza, ikiwa pana neno lolote lililonenwa kinyume na hatima yako, lililotamkwa dhidi ya maisha yako, lililotamkwa dhidi ya fedha zako, tunaliavya neno hilo leo katika jina la Yesu Kristo.
Those who said you can't, they will be amazed and they will see, look what the Lord has done.
Wale waliosema huwezi watashangaa na watamaka na kusema, tazama aliyoyafanya Bwana.
Those who say that you'll never make it, they will be embarrassed by those words.
Wale waliosema kamwe hutafaulu wataaibishwa na maneno yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those who say that you don't have enough, you don't have what it takes, they shall be embarrassed.
Wale waliosema huna uwezo wa kutosha, huna kinachostahili, wataaibishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Tell your neighbor, let no one limit you. Speak with faith.
Nena kwa imani,
Let no one limit you.
mwambie usiruhusu yeyote akuzuie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before we even look at David,
Kabla ya kumtazama Daudi,
let's see a few things.
hebu tuone mambo kadha.
Number one, Saul was not lying.
Jambo la kwanza, Sauli hakuwa akisema uongo.
Everything he said was naturally true.
Kila jambo alilolisema Sauli lilikuwa ni la ukweli kwa uhalisia.
David was young.
Daudi alikuwa ni kijana,
Goliath was experienced.
Goliathi alikuwa na uzoefu.
David had no military training.
Daudi hakuwa na mafunzo ya kijeshi.
Goliath had fought for years.
Goliathi alikuwa amepigana kwa miaka mingi.
All the facts were correct,
Mambo yale yote yalikuwa ni kweli,
but the conclusion was wrong.
lakini hitimisho lilikuwa na kasoro.
Praise the Lord. Let nobody conclude your story.
Bwana asifiwe. Usiache yeyote akamilishe hadithi yako.
Let nobody conclude your story.
Usimruhusu yeyote akamilishe, amalizie hadithi yako.
They may have seen where you came from.
Wanaweza kuwa wanajua ni wapi ulitoka.
They may have visited your village and they saw where you came from.
Wanaweza kuwa wametembelea hata kijiji chenu wakaona ulikotoka.
They may have heard your story about primary school, about high school.
Wanaweza kuwa wamesikia hadithi yako kuhusu shule yako ya msingi, kuhusu shule ya upili,
But that conclusion that they will give based on that,
lakini hitimisho hilo, ya kwamba hitimisho watakalotoa kulingana na hayo, hitimisho hilo lisije likakuathiri, kwa sababu itakuwa ni hitimisho lisilofaa katika jina la Yesu Kristo.
it should not affect you, because it will be a wrong conclusion. In the name of Jesus Christ. Facts without God
Mambo hayo, uhalisia bila Mungu
are never the final truth.
sio, ama kwa kawaida huwa sio ukweli wa mwisho.
It's never the final truth.
Hawezi kuwa ukweli wa mwisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith introduces God into reality,
Imani humleta Mungu, humtambulisha Mungu katika uhalisia, na hilo linabadilisha mambo yote.
and that changes everything. There are four limitations that Saul spoke over David,
Kuna vizuizi vinne alivyovitamka Sauli juu ya Daudi.
and we want to cover them, and then we'll be out of this place.
Tunataka kuviangalia vizuizi hivyo na kisha tutaondoka.
The first one is the limitation of movement.
Kizuizi cha kwanza ni kizuizi cha kusonga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That you are not able to go.
Ya kwamba huwezi kumwendea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Saul said those words.
Sauli alinena mambo hayo.
Notice he did not begin
Tambua hivi, Sauli hakuanza
that you are not able to fight.
kwa kusema kwamba huwezi kupigana. La.
He started by saying that you are not able to go.
Alianza kwa kusema huwezi kwenda.
If the enemy can stop your movement,
Adui ikiwa ataweza kuzuia mwendo wako,
he doesn't have to fight your destiny.
hahitaji hata kupigana na hatima yako.
He only needs to stop your movement.
Kila anahitaji ni kuzuia mwendo wako.
And that's why even Jesus said, go ye, go ye.
Na ndio maana hata Yesu akasema, basi enendeni, enendeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many believers have dreams,
Waumini wengi wana ndoto, lakini kamwe hawachukui hatua.
but they never move. Businesses, ideas that we have,
Mitazamo, mawazo mazuri ya biashara tulionayo, lakini biashara hizo hazijawahi kuanzishwa.
but they have never been started. Manuscripts of
Miswada ya vitabu
that you have never been written.
ambavyo kamwe havijawahi kuandikwa,
Ministries that have never been launched.
huduma ambazo kamwe hazijawahi kuanzishwa, maombi ambayo hayajawahi kuombwa,
Prayers that have never been prayed. Applications that have never been submitted.
maombi ambayo hayajawahi kupelekwa.
The devil scares you
Ibilisi anakutisha, anakuwekea vikwazo vya kusonga, vya mwendo.
with the limitation of movement. He says that none in your family has traveled abroad.
Anakuambia hakuna yeyote katika familia yenu amekwenda nje.
We are breaking that limitation today.
Tunavunja vizuizi hivyo leo.
I declare that you shall travel.
Natangaza ya kwamba utasafiri, utasafiri, utavunja kizuizi hicho katika jina la Yesu Kristo.
You shall travel. You shall break that limitation in the name of Jesus Christ. Start applying for your passport.
Anza kufanya maombi ya pasipoti.
Get your birth certificate ready.
Andaa cheti chako cha kuzaliwa.
Start researching about embassies
Anza kufanya utafiti kuhusu embassy na hata ufadhili na vile visa maombi ya visa yanavyofanywa.
and scholarships and how visas are applied. Don't be limited.
Usizuiliwe.
Start.
Anza.
Start.
Anza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know the enemy whispers,
Unajua adui hunong'oneza, wewe tulia hapa ulipo, wacha haraka.
stay where you are. Wacha pupa. Praise the Lord. But God says, I'm doing a new thing.
Lakini Mungu anasema hivi, nafanya jambo jipya.
It may not have been done in your family, but I, the Lord, I, the Lord, I am doing a new thing.
Yawezekana halijatendeka katika familia yako, lakini mimi Bwana ninatenda jambo jipya.
I am doing a new thing.
Ninatenda jambo jipya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what the Lord says.
Ndivyo anavyosema Bwana.
And we choose to believe the word of the Lord.
Nasi tunachagua kuliamini neno la Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He told Moses, you have stayed in this mountain for too long.
Akamwambia Musa, mmekaa hapa mlimani kwa muda mrefu, na sasa ni wakati wa kwenda, ni wakati wa kuondoka.
And it's time to move. It's time to move. Do you know even these cars that are parked outside
Je, wajua hata haya magari yaliyoegeshwa hapa nje
are difficult to steer
ni magumu sana kuyaelekeza wakati yameegeshwa.
when they are just parked? Only a moving vehicle that receives direction.
Ni gari tu linalosonga ndilo linaloweza kupokea mwongozo,
And God guides moving people.
na Mungu huwaongoza watu walio safarini tayari.
God guides moving people.
Mungu huwaongoza watu wanaosonga.
Let him see your faith as you choose to take the first step.
Wacha aone imani yako unapochagua kuchukua hatua ya kwanza, unapofanya uamuzi wa kuchukua hatua ya kwanza.
As you choose to take the first step. Some of us are waiting for perfect conditions.
Baadhi yetu wanangoja hali kamilifu,
But God is not waiting for perfect condition.
lakini Mungu hangoji hali kamilifu.
God is just waiting for obedience.
Mungu anangoja utiifu wako.
Start moving.
Anza kusonga, anza kwenda.
Start moving. Destiny belongs to movers,
Hatima ni ya wale wanaosonga, sio watu walio na ndoto tu.
not mere dreamers. We can dream and keep dreaming.
Tunaweza kuwa na ndoto na tuzidi kuwa na ndoto, lakini ikiwa hatutasonga basi hatuwezi kufikia hatima zetu.
But if we do not move, then we shall not reach to our destiny. Praise the Lord. Tell your neighbor, move.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani songa, mwambie nenda,
Tell your neighbor, go. Don't be limited by movement.
usizuiliwe na mwendo.
And today we are declaring, as we break those limitations in the spirit, people shall travel.
Na leo tutatangaza, tunapovunja vikwazo hivyo, vizuizi hivyo katika roho, watu wataanza kusafiri.
What others have not achieved in your family, people shall achieve them in this place.
Kile ambacho hakijawezekana katika familia yako, sasa watu wataanza kufikia mambo hayo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. If there are those that have not been educated, your children shall excel.
Ikiwa kuna wale hawakusomeshwa, watoto wako watasoma na wafaulu, watastawi katika jina la Yesu Kristo.
They shall excel in the name of Jesus Christ. You shall have those degrees and masters and PhDs in the name of Jesus Christ.
Utakuwa na hizo degree na hata masters na uzamili na uzamifu katika jina la Yesu Kristo.
We have to break those limitations.
Lazima tuvunje vikwazo hivyo.
Saul is a king.
Sauli ni mfalme,
And you know, the word of a king
na wewe wajua neno la mfalme
is almost a command.
ni karibu na amri.
The country is in a crisis.
Nchi iko katika msukosuko.
As some of us may be in crisis in families.
Baadhi yetu tunaweza kuwa kwenye misukosuko katika familia.
And then somebody says that you're not able to.
Kisha mtu anasema huwezi kwenda, huwezi.
You're not able to. We refuse that. Say, I refuse.
Tunakataa hilo. Sema ninakataa, ninakataa, nitaweza.
Say, I refuse. I shall be able to. I shall be able to.
Sema nitaweza.
In the name of Jesus Christ, I declare that you shall live and not die.
Haleluya, katika jina la Yesu natangaza utaishi. Wewe hutakufa, utafurahia afya njema, utastawi, watoto wako watafuzu, watoto wako wataingia katika ndoa, utashika mamilioni, utashika pesa
You shall enjoy good health. You shall prosper. Your children shall graduate. Your children shall enter into marriages. You shall handle millions. You shall handle monies that others said you cannot be able to.
ambazo wengine walisema huwezi, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Ati wachana na chuma ziko na wenyewe. Yako inakuja.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Yako inakuja. We have a God that specializes in those impossible situations.
Tunaye Mungu ambaye ni spesheli katika hali
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Those that told you it's not possible, just tell them, hold on.
Wale waliokuambia ya kwamba haliwezekani, waambie wewe subiri tu, subiri uone, subiri uone.
Wait and see. Wait and see. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
First limitation
Kizuizi cha kwanza,
of movement.
kizuizi cha mwendo.
The second one is for battle.
Kizuizi cha pili ni kizuizi cha vita.
Limitation of the battle.
Kizuizi cha vita.
So Saul is telling David, you are not able to go against this Philistine to fight with him.
Sauli anamwambia Daudi, huwezi kumwendea mtu huyu na kupigana na Mfilisti huyu.
He emphasizes this Philistine.
Anasisitiza Mfilisti huyu.
Saul is magnifying the giant.
Sauli anamkweza ama kumtukuza, kulitukuza lile jitu.
Saul is magnifying the giant.
Sauli analitukuza lile jitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But David, as we shall see in the scriptures, he was magnifying his God.
Lakini Daudi, kama tutakavyoona kwenye maandiko, yeye alimtukuza Mungu wake.
The enemy always wants to enlarge your problem.
Adui kila wakati hutaka kufanya shida zako zionekane kubwa zaidi, kufanya shida zako ziwe kubwa.
To enlarge your problem. But today, the Lord is enlarging our perspective.
Lakini leo hii Mungu anapanua mtazamo wetu.
When Israelites saw Goliath,
Waisraeli walipomwona Goliathi waliona kushindwa.
they saw defeat. David looked at Goliath.
Daudi yeye akamtazama Goliathi akaona fursa.
He saw an opportunity. I pray that in the name of Jesus, God shall open your eyes.
Nami ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu atafungua macho yako, wewe utaona fursa mahali wengine wanaona changamoto, utaona nafasi mahali wengine wana hofu na kuogopa, katika jina la Yesu Kristo.
You shall see opportunities where others see challenges. You shall see opportunities where others freak out. In the name of Jesus Christ. The giant everybody feared
Lile jitu lililoogopwa na kila mtu
became the platform for David's promotion.
likafanyika mahali pa Daudi kupandishwa cheo.
His perspective differed from others.
Mtazamo wake ulikuwa tofauti na wa watu wengine.
He didn't see what everybody else saw.
Daudi hakuona kama walivyoona watu wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He saw an opportunity.
Daudi aliona fursa,
And he knew that his method is different
akajua mbinu yake ni tofauti na za wengine, ni tofauti na za watu wengine.
from other methods. Even when the king is telling him, you are not able to fight this.
Hata wakati mfalme anamwambia huwezi kupigana vita hivi, huyu ni mkubwa zaidi.
This is too big for you. David remembered, I am anointed for this season.
Daudi akakumbuka hivi ya kwamba nimetiwa mafuta, nimepakwa mafuta kwa msimu huu.
Tell your neighbor, I am anointed for this season.
Mwambie jirani yako, nimepakwa mafuta kwa msimu huu.
I am wired for this season.
Sema nimeandaliwa kwa msimu huu, na ibilisi hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya lolote kuhusu jambo hilo, katika jina la Yesu.
And the devil will do nothing, nothing about it in Jesus' mighty name. You know, that is a confession we say here.
Unajua huko ni kukiri ambako tunafanya hapa.
And our bishop reminds us every time we meet, he declares that I am wired, I am anointed for this season, for this season.
Askofu alitukumbusha kila wakati tunapokutana, anatangaza hivi ya kwamba nimeandaliwa, nimepakwa mafuta kwa msimu huu, kwa msimu huu.
So David goes to the king, but the king tries to belittle him
Kwa hivyo Daudi anamwendea mfalme, lakini mfalme anajaribu kumdunisha na kuliinua lile tatizo zaidi.
and magnify the problem. But David had the Spirit of the Lord,
Lakini Daudi alisikia roho wa Bwana.
and he saw an opportunity.
Daudi akaona nafasi, akaona nafasi.
He saw an opportunity. Remember people like Moses.
Hebu kumbuka watu kama Musa.
The Red Sea looked impossible.
Bahari ya Shamu ilionekana jambo lisilowezekana.
People like Gideon,
Watu kama Gideoni
being told to reduce the numbers
kuambiwa apunguze nambari ya wanajeshi hadi 300 tu.
to 300. It may look like it is impossible.
Yawezekana inaonekana ni kama jambo lisilowezekana.
Jehoshaphat is told to praise.
Yehoshafati anaambiwa aanze kuimba nyimbo za kusifu, asifu, kisha anashinda vita.
To praise. And then he wins the battle. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is the God that we believe in.
Huyo ndiye Mungu tunayemwamini, ndiye yule jana, leo na hata milele.
He is the same yesterday, today, and forever. What he did before, he is still able to do it today.
Kile alichokitenda awali bado anaweza kutenda hata sasa, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I declare that if you are going through any hard battle, you are coming out victorious.
Nami natangaza kama unapitia vita vyovyote, unatoka kwenye vita hivyo na ushindi.
I said you are coming out victorious.
Unatoka na ushindi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Any hard battle, whoever has sponsored it against your life, you are coming out victorious in the name of Jesus Christ.
Kila vita vigumu, yeyote ambaye ameviwezesha dhidi ya maisha yako, unatoka kwenye vita hivyo na ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Because greater is he
Kwa sababu mkuu ni yule aliye ndani yako zaidi ya yule aliye duniani.
that is in you than he is in the world. Greater is he that is in
Aliye ndani yako ni mkuu zaidi.
you. In the name of Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Those hard battles, family battles.
Hivyo vita vigumu, vita vya kifamilia.
Some of us may be going through family battles.
Baadhi yetu tunaweza kuwa tunapitia vita vya familia.
Maybe you have an older brother called Eliab
Yawezekana una kaka mkubwa anaitwa Eliabu kama huyu bwana, ambaye anakupa Shida kila wakati, na kila wakati mnapokutana na huyu ndugu una ni kujitetea, jaribu nimefanya nini?
that troubles you every time. And every time you meet, what have I done again? Because they complain against you.
Maana kila wakati wanainua malalamishi dhidi yako, wanachukia uwepo wako.
They hate your presence. From this battle that you win, they shall respect you.
Lakini kuanzia leo vita hivi utashinda, watakuheshimu.
I said they shall respect you.
Ninasema watakuheshimu.
They ignored you before, but what the Lord shall do shall embarrass them, and they shall respect you.
Walikupuuza pale awali, lakini kile atakachokitenda Bwana kitawaaibisha, nao watapata kukuheshimu.
Where you didn't have a voice, God is causing you to have a voice.
Pale ambapo hukuwa na sauti, Mungu anasababisha upate sauti katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. A voice, a financial voice.
Sauti ya kifedha.
Sometimes they ignore you because you don't have something.
Wakati mwingine wanakupuuza maana huna kakitu mfukoni,
Praise the Lord. They don't even consult you.
hata hawakuulizi ushauri, hawakuulizi ushauri.
They don't consult you. But once those that have money,
Lakini wale walio na fedha ndio wanaoulizwa ushauri.
they are consulted. Even if the idea is wrong, it is the one that is picked.
Hata kama lile wazo si sawa, ndilo linachukuliwa, maana mwenye kulitoa ana pesa, ana pesa.
Because they have something. And when family gatherings are there,
Mikutano ya familia inapofanywa,
those that look well, they are the ones who are told to stand up and greet the others.
wale wanaonekana vizuri ndio wanaambiwa wasimame wasalimie wengine.
The others are told, Acio angĩ maiganĩre, mathaa nĩ mathiĩte. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said you are coming out.
Nasema unatoka, hilo halitakuwa sehemu yako, hilo sio fungu lako, katika jina la Yesu Kristo.
That shall not be your portion. That shall not be your portion. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
And the bigger the giant you are facing,
Na vile lilivyo kubwa lile jitu unalokabiliana nalo, ndivyo ulivyo mkuu ushuhuda utakaokuwa nao.
the greater the testimony that you shall have. Oh, may you register a great testimony.
Hebu ukaandikishe ushuhuda mkubwa, uandikishe ushuhuda mkubwa msimu huu katika jina la Yesu Kristo.
May you register a great testimony this season. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Your giant is not proof that God has abandoned you.
Jitu lako sio thibitisho ya kwamba Mungu amekuacha, ni thibitisho
It is proof that God is preparing to reveal his glory.
ya kwamba Mungu anajiandaa kutambulisha utukufu wake.
You are not abandoned.
Wewe hujaachwa.
You are not abandoned.
Hapana, hujaachwa.
You may be alone, but you are not lonely.
Yawezekana uko peke yako, lakini hauko mpweke.
You are with God, the King of Kings, the mighty warrior, the strong in battle, whose name is Jehovah.
Uko na Mungu, mfalme wa wafalme, mwana jemedari wa vita, yule jemedari wa vita, jina lake ni Yehova.
In the name of Jesus Christ, I declare success and victory over any battle that you may be going through in the name of Jesus Christ.
Yeye ni Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo natangaza ufanisi na ushindi juu ya vita vyote ambavyo unapitia leo katika jina la Yesu Kristo.
Saul
Sauli
added another limitation,
akaongeza kikwazo cha tatu,
the limitation of age.
kikwazo cha umri, kizuizi cha umri.
Age. Saul said,
Sauli akasema hivi,
you are only a youth
wewe ni kijana tu na huyu ni mtu.
and he a man. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He a man.
Huyu ni mtu, wewe ni kijana tu.
You are only a youth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sema na Mungu atoe hukumu ahukumu baina yangu na wewe.
And I give him my right until he makes all my enemies his footstool.
Na
Bwana asifiwe.
hadi atakapofanya maadui wangu wote kuwa mahali pa kuweka miguu.
Limitation of age.
Kizuizi cha miaka.
Bwana asifiwe. But I forgive him.
Lakini nilimsamehe.
But I'm cautious on discussions that I need to involve him.
Lakini siku hizi namakinika sana ni maongezi gani naweza kumuhusisha.
Because Jesus said, be careful what you listen.
Maana Yesu alisema kuwa makini ni mambo yepi utakayoyasikiliza.
He may be old in ministry,
Anaweza kuwa amekuwa na miaka mingi kwenye huduma, lakini anaweza kuwa kama Sauli.
but he can be a Saul. He can be a Saul.
Anaweza kuwa Sauli.
He is in authority.
Yuko kwenye mamlaka, yeye ana umri wa mkubwa, lakini anayoyanena ananena kama Sauli alivyonena pale.
He is elderly. But what he's speaking, he is speaking just like Saul himself. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. People judge others.
Watu huwahukumu wenzao.
You are too old.
Wewe ni mzee sana.
You are too young.
Wewe ni mdogo.
Like what Saul was saying here.
Kama Sauli alivyokuwa akimwambia Daudi pale, wewe ni kijana.
You are young. But God judges availability.
Lakini Mungu yeye huangalia uwepo.
You know, in the Bible, Jeremiah tried to silence God.
Unajua katika Biblia Yeremia alijaribu kumnyamazisha Mungu.
That I am too young.
Yeremia anamwambia Mungu, mimi ni kijana tu.
And God gave him a warning.
Mungu akampa onyo.
Do not say that you are young.
Usiseme wewe ni mtoto.
If you read your Bible, that is what is recorded there.
Ikiwa utasoma Biblia yako, limeandikwa hivyo.
Do not say,
Mungu anamwambia Yeremia, usiseme ya kwamba mimi ni mtoto.
I am a child. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he said that I knew you even before you were formed in your mother's womb.
Mungu anamkumbusha, nilikujua hata kabla ya wewe kuumbwa katika tumbo la mama yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when we look in the Bible, we see Timothy was young.
Na tunapoangalia kwenye Biblia tunamwona Timotheo alikuwa kijana.
King Josiah was young.
Mfalme Josiah alikuwa kijana.
Mary was young.
Mariamu alikuwa ni mdogo.
And David was young.
Hata Daudi alikuwa ni mdogo.
God is never intimidated by age.
Kabisa. Mungu hatishwi na umri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe today you are young and people overlook you.
Yawezekana leo wewe ni mdogo na watu wanakupuuza, ama wewe ni mzee
Or perhaps you are old and people think that you are too old for God to use.
na watu wanadhani wewe ni mzee sana, Mungu hawezi kukutumia.
People think that your opportunity has passed.
Watu wanadhani nafasi yako imekwisha.
God is the God of every season.
Mungu ni Mungu wa majira yote.
He's not looking at the oldest vessel.
Haangalii chombo kilicho na umri wa juu zaidi,
He is looking at the yielded vessel.
anaangalia chombo kilichonyenyekea, chombo kilichojipeana.
Yielded vessel. Let no one pin down
Usiruhusu yeyote akufinyilie chini kwa sababu wewe ni mzee.
because you are old. There is nothing we shall accept
Hakuna chochote tutakachokubali
that is called old age diseases.
ya kwamba magonjwa ya umri mkubwa.
The devil will not pin us down
Ibilisi hata tufinyilia na uongo huo.
with that lie. There is no old age disease that shall pursue you.
Hakuna ugonjwa wa miaka mingi ambao utakufuata wewe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We refuse those limitations. We refuse those limitations.
Tunakataa vizuizi hivyo. Tunakataa vizuizi hivyo.
Limitations of age.
Vizuizi vya miaka tunavikataa katika jina la Yesu Kristo.
We refuse them in Jesus' name. We refuse those limitations.
Tunakataa vizuizi hivyo
That if you are 70 or 80, you cannot make millions.
ya kwamba ukiwa na miaka 70 ama 80 huwezi kutengeneza mamilioni ya pesa.
We refuse.
Tunakataa hata hilo.
Declare, I refuse.
Sema ninakataa.
I refuse. I refuse.
Ninakataa. Sema ninakataa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Limitations of age.
Vizuizi vya miaka.
That because you're old, you cannot travel.
Sababu wewe ni mzee eti huwezi kusafiri.
That's why you have air hostesses. Wajipange.
Ndio maana kuna wale wahuduma wa ndege.
You'll go, they will adjust your seat.
Utaenda pale watakusaidia kuweka kiti chako sawa.
They will wait for you to board
Watakusubiri mpaka uabiri ndege ile
those stairs.
kwenye vile vidatu.
And you are telling them, I'm going for holiday.
Na unasema nenda mapumziko likizo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord. Are we together? Declare, I refuse.
Sema ninakataa
Every old age disease.
kila ugonjwa wa umri mzee.
I am not your candidate.
Mimi sio wako.
I am not your candidate.
Mimi sio wako.
I refuse that limitation.
Ninakataa kizuizi hicho katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I refuse it.
Ninakataa kizuizi hicho.
That when you are 50
Ya kwamba umefikisha miaka 50
and then you just forget your wallet.
kisha unasahau kibeti chako.
Andũ magĩkũra.
Watu walizeeka, watu wamezeeka.
Manjagia gũkũra matũ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That they start labeling you.
Wanaanza kukupa majina.
That is not your portion.
Hiyo sio sehemu yako.
That is not your portion.
Sio sehemu yako.
Even at old age,
Hata katika umri wako wa uzee Utakuwa na akili timamu, utakumbuka watoto wako, utakumbuka wajukuu, utakumbuka mambo yote katika jina la Yesu Kristo.
you shall be of sound mind. You shall remember your children. You shall remember your grandchildren. You shall remember everything. In the name of Jesus Christ. Even at old age, you shall be of sound mind.
Hata katika umri wa uzee utakuwa na akili timamu, utakuwa mwenye akili timamu.
You shall be of sound mind. Even at old age, you shall be strong.
Hata katika uzee wako bado utakuwa na nguvu, utakuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
You shall be strong. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We refuse those limitations.
Tunakataa hivyo vizuizi.
Let no one limit you.
Usiruhusu yeyote akuzuie.
Don't look at your family history
Usiangalie historia ya familia yenu
and then you slide with it.
kisha unakubaliana nayo.
In our homes,
Katika nyumba zetu
nobody touches 89.
hakuna mtu amewahi kufika miaka 89.
God, I'm praying, make me just touch 88.5.
Kwa hivyo Mungu, ninaomba niruhusu nifike 88 na nusu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't put any limitation.
Usiweke vizuizi, usimwekee Mungu vizuizi, usiweke vizuizi juu ya maisha yako.
Don't put any limitation upon your life. We have the word of the Lord that with long life, with long life, shall I satisfy you and show you my salvation.
Tunalo neno la Bwana ya kwamba kwa maisha marefu, kwa maisha marefu nitakutosheleza na kukuonyesha wokovu wangu.
The last one,
Kizuizi cha mwisho,
the limitation of experience.
kizuizi cha uzoefu.
And he was saying
Sauli anamwambia huyu bwana
that he is a man of war from his youth.
ya kwamba huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, amekuwa shujaa,
He has been a warrior that Goliath had experience.
ya kwamba Goliath alikuwa na uzoefu mkubwa.
He may have experience.
Ndio, anaweza kuwa alikuwa na uzoefu, hatujali na hilo, lakini sisi twajua tunalo agano, tunalo agano.
We don't care. But we know we have covenant. We have covenant. He may have experience.
Anaweza kuwa na uzoefu, sisi tuna maagano.
We have covenant. Goliath had weapons.
Goliath alikuwa na silaha za vita, Daudi alikuwa na ibada, Daudi alikuwa na ibada.
David had worship. David had worship. What Saul did not know also,
Kile ambacho Sauli pia hakujua ya kwamba Daudi alikuwa na uzoefu mahali pasiri, alikuwa na uzoefu, alijifundisha kumwabudu Bwana, angecheza kile kinubi akimchezea Bwana hata alipokuwa akiwalisha wale kondoo.
that David had an experience in the sacred place. He had an experience. He taught himself to worship God. He would play the harp, worshiping God, even as he was taking care of the sheep. Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Goliath trusted the spear.
Goliathi aliamini mkuki.
And the problem is that Saul knew that.
Shida ni kwamba Sauli alijua hilo,
But David also trusted Jehovah.
lakini Daudi naye pia alimwamini Yehova.
And the problem is, Saul did not know that.
Na shida ni kwamba Sauli hakujua hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the good news is, David knew.
Lakini habari njema ni kwamba Daudi alijua hilo.
David knew.
Daudi alielewa vizuri.
He knew whom he believed in.
Daudi alijua ni nani aliyemwamini.
It is good, people of God, not only to declare that I know whom I believe in,
Ni vizuri sana watu wa Mungu, usitangaze tu ninajua yule ninayemwamini,
but to be purposeful that you can be able to give an explanation.
lakini kukusudia ya kwamba unaweza kutoa maelezo.
That when we say that I know whom I am,
Ninaposema ninajijua mimi ni nani,
it's not just a good song with good lyrics,
sio tu wimbo mzuri na maneno mazuri, lakini tuimbe sio kutoka vinywani bali kutoka moyoni.
but we sing from the heart, not from the lips. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That when we sing that we know whom we believe in,
Ya kwamba ninapoimba ninajua yule ninayemwamini.
we mean it.
Tumaanishe.
Do you know whom you believe in?
Je, unajua ni nani unayemwamini?
The Bible tells us
Biblia inatuambia hivi,
that some trust in their chariots,
wengine wanaamini magari ya vita, wengine wanaamini farasi wa vita,
others in their horses. But we trust in the name of God.
bali sisi twatumaini jina la Bwana.
Trust in the name of God.
Twalitumaini jina la Bwana.
It doesn't matter what has happened before.
Haijalishi yaliyofanyika kule nyuma,
It doesn't matter what has happened to people that had similar situation like ours.
haijalishi ni yepi yaliyowatokea watu waliokuwa na hali kama zetu.
That is history.
Hiyo ni historia sasa.
The mercies of God are new every morning.
Rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi.
I said the mercies of God are new every morning.
Nasema tena, rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi.
We trust in the name of God.
Tunatumaini jina la Bwana.
Our covenant that is sealed with the blood of Jesus
Agano letu ambalo limefungwa kwa damu ya Yesu
is greater than our opponent's experience.
ni kubwa zaidi ya uzoefu wa maadui zetu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
So Saul was telling David, this man is experienced.
Sauli anamwambia Daudi, huyu mtu ana uzoefu mwingi,
The country is in a crisis.
nchi iko katika msukosuko,
And there is a volunteer.
pana mtu amejitokeza jamani, lakini mfalme,
But the king, the authority, is putting limitations.
mamlaka yanaweka vizuizi.
If I was the king,
Mwanamume, ila wao hawajaweza kutoa mwanamume, hawajatoa mwanaume, lakini mvulana amejitokeza na yuko tayari kupigana na Mfilisti.
But they did not produce a man. They did not produce a man. But a boy has showed up and he's willing to fight the Philistine. And then the limitations are being mentioned.
Kisha vizuizi vinawekwa.
I declare, those who look down on you, they shall be embarrassed in the name of Jesus Christ.
Natangaza wale waliokudharau wataaibishwa katika jina la Yesu Kristo.
There is no limitation that has been formed by anybody in authority against your life that shall succeed in the name of Jesus Christ.
Hakuna kizuizi ambacho kimetengenezwa na yeyote aliye mamlakani dhidi ya maisha yako ambacho kitafaulu katika jina la Yesu Kristo.
I break every limitation, every limitation of finances that they have put a false ceiling
Ninavunja kila kizuizi, kila kizuizi cha kifedha ya kwamba wameweka zulia la kizuizi kwako juu, ya kwamba huwezi kupita kiwango hiki.
that you cannot pass this level. I break it in the name of Jesus Christ.
Ninavunja hilo zulia kwa jina la Yesu Kristo.
I break every limitation of education excellence in the name of Jesus Christ.
Navunja hiyo dari, kila kizuizi cha kielimu navunja kwa jina la Yesu Kristo.
I break every limitation of movement.
Ninavunja kila kizuizi cha mwendo.
I declare that you shall travel.
Natangaza usafiri, utaenda mahali kwingi katika jina la Yesu Kristo.
You shall go places in the name of Jesus Christ. Where our grandparents did not go,
Ambapo wazazi wetu hawakwenda, tutaenda.
you shall go. You shall go in the name of Jesus Christ.
Wewe utaenda katika jina la Yesu Kristo.
Where they thought you can't go,
Pale walidhani huwezi kwenda, wewe utafika katika jina la Yesu Kristo.
you shall land there in Jesus' mighty name. David could not be discouraged
Daudi hangeshushika kwa sababu alijua yeye ni nani,
because he knew who he was. And that identity,
na hicho kitambulisho
it produced confidence in him.
kikazaa ujasiri ndani yake.
He remembered his anointing.
Akakumbuka ametiwa mafuta.
Samuel had poured oil on him.
Samueli alikuwa amemtilia mafuta.
People forget.
Watu husahau.
We take Holy Communion
Tunashiriki meza ya Bwana na tunasahau.
and we forget. We have anointing services and then we forget.
Tuna ibada za kutiwa mafuta kisha tunasahau.
People forget that they brought documents here.
Watu husahau ya kwamba walileta vyeti vyao hapa.
It is easy to forget.
Ni rahisi sana kusahau.
It is easy to forget.
Ni rahisi kusahau.
But David never forgot.
Lakini Daudi kamwe hakusahau.
He had sharp memory.
Alikuwa na akili zilizokumbuka.
He was a sharp boy.
Alikuwa mwenye makali.
Praise the Lord. He remembered the lion.
Alimkumbuka simba.
He remembered the bear.
Akamkumbuka yule dubu.
He did not forget.
Hakusahau.
And he said, it is the Lord.
Akasema ni Bwana, ni Bwana aliyenikomboa kutokana na hatari hizi zote.
It is the Lord that delivered me from all this. Those private victories
Huo ushindi wa sirini
prepared him for public victory.
ulimwandaa kwa ushindi wa hadharani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That battlefield that he was being exposed to,
Hivyo vita alivyokuwa akivishuhudia sasa havikumtengeneza Daudi, vilithibitisha yeye ni nani.
it did not create David. It revealed who he is. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I come to remind you, never despise your hidden victories.
Nami naja kukukumbusha, usidharau ule ushindi wako wa ndani kwa ndani,
Those hidden seasons that you prayed for simple things to you, and God did it.
ile misimu iliyofichika ya kwamba uliomba mambo madogo Mungu akayafanya, bado hata sasa anaweza kuyafanya mambo makubwa zaidi, mambo makubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo.
He is still able to do greater things, greater things in the name of Jesus Christ. David was only taking lunch to his brothers.
Daudi alikuwa akipeleka chamcha kwa nduguze.
But we thank God for obedience,
Tunashukuru Mungu kwa utiifu,
because heaven was taking him to his destiny.
sababu mbingu zilikuwa zikimwelekeza kwa hatima yake.
Was taking him to his destiny.
Mbingu zilimwelekeza kwa hatima yake.
We say in
Tunasema katika maisha ya Mkristo ya kwamba miujiza hutendeka
Christian life that miracles happen when Christians follow simple instructions.
wakati Wakristo wanafuata maagizo Ni mzaha, lakini kumbuka pana nguvu za maneno.
But there is power in words. And you feel today you need to take a step of faith and break those limitations in the name of Jesus Christ.
Na unahisi leo unahitaji kuchukua hatua ya imani na kuvunja hivyo vizuizi katika jina la Yesu Kristo.
We want to pray, and I want to invite those that we want to pray together with
Tunataka kuomba na nataka kuwakaribisha wale wanahitaji kuombewa.
to come at the altar.
Karibu hapa, tusogee hapa mbele, tutaomba pamoja.
We shall pray together, and I shall lay my hands on them.
Mchungaji atakuwekea mkono.
And as they come, don't sit there trying to guess why they have come at the altar.
Wanapokuja hawa wanahitaji kuomba, wewe usiketi pale ukijaribu kujiuliza kwa nini wameenda pale mbele.
Don't start guessing or figuring out why this one is coming and why the other one is coming.
Wewe usianze kutafakari ama kufikiria kwa nini huyu amekuja na kwa nini yule mwingine anakuja.
Just come and take a step of faith.
Wewe chukua hatua ya imani na uje hapa mbele.
Let the Lord see your faith and be a candidate of a testimony
Wacha Mungu aone imani yako na uwe ujiandae kwa ajili ya ushuhuda.
that God shall.